Huyo.
Ah.
Mimi mwenzio bwana nipo kwa redio changu kinanisumbua hiki.
Ah. Haya baba mdogo, ngoja nije huko. Ah. Ya maana baba mdogo jua.
Jua linawaka kweli hapo penye.
Ah, jua linawaka kweli kweli. Baskeli yenyewe hii.
Kumbuka hii. Ya marehemu kaka yangu.
Ah, ndio hivyo tena baba mdogo. Ah, baba mdogo mimi acha nikae hapa hapa. Ah, hapa sasa baba mdogo.
Nashukuru kwa kuweza kuitikia wito. Mwanangu, lengo kubwa lililonifanya nikuitie hapa, nataka uoe.
Unasemaje baba mdogo?
Najua kwako hili swala litakuwa gumu kulingana na yaliyopitia hapo nyuma, lakini mimi nataka uoe. Kuna binti mmoja wa mzee nani yule,
Ah, baba mdogo, wewe ni shahidi na unajua yale mimi ambayo niliyoyapitia siku za nyuma huko katika ndoa. Inakuwaje tena leo unanihamasisha mimi niingie tena kwenye ndoa?
mwanangu, huyo binti ninayekwambia huyo ana akili zake timamu, ndio maana mimi mwenyewe nimekuita nikwambie nataka umlete kwenye ukoo wetu kwa sababu anatufaa. Wewe yule alikusumbua kwa sababu mliokotana huko na mie mkwenu akipumbavu pumbavu, ndio maana hata ndoa yenyewe ilishindwa kudumu. Na kingine, kaka alipofariki aliniacha mimi majukumu ya kuweza kukuangalia wewe, japo mimi mdogo.
Baba mdogo, maisha yangu tu yenyewe nimeyaoa, lakini mpaka leo sijafanikisha. Alafu leo tena niongeze mzigo mwingine kwenye maisha yangu. Hicho kitu hakiwezekani. Hakiwezekani kabisa baba mdogo, naomba unisamee.
Ndoa ni ibada. Sasa wewe nitake ukamilishe ile ibada, na kila mwanamke anakuja na riziki yake na nyota yake. Ndio maana nakwambia hivi, wewe unadhani wao wote ambao wanakaa na wake zao ndani wana hela? Ndio maana wanasema kwamba vyumba hivi vinaficha siri nyingi. Kuna wengine wanaamka asubuhi hata hela yenyewe chai hakuna, mpaka mwanaume aenda kabanga hizi ndo arudi kwanza alete posho familia ili pate kuishi. Kwa hiyo mwanangu, mimi naomba unisikilize ambacho ninachokuambia, maana umri wenyewe unazidi kwenda.
Baba mdogo, kwa kuwa umezungumzia swala la mzee na isije kuonekana kwamba mimi nimekudharau. Sawa bana, utakachoamua wewe kufanya hicho hicho.
Swala lilopo hapo mwanangu, nitake ulizie, sio tu nitakachoamua ndo hicho hicho, sababu yule mwanamke wewe ndo utakayeishi naye, sio mimi. Na kingine, kama ukionekana kuna masuala ambayo yanaenda tofauti kwenye ndoa, wewe nifuate mimi babako mdogo. Chochote kitu nilicho nacho nilichobarikiwa, iwe mahindi au unga, nitawapa ili maisha yaendelee kuendelea.
Baba mdogo, sawa bana. Sawa, mimi nimekubaliana na wewe. Nimekubaliana na hicho unachokitaka.
Sawa mwanangu, mimi nafurahi kwa hilo ambalo umekubaliana nalo, maana bwana mimi nilijua utanipinga.
Ah, nashukuru baba mdogo. Unajua ulinishtua, unanishtua sana baba mdogo.
Basi sawa, wewe usijali.
Sawa baba mdogo, hamna shida. Basi mimi nimekubaliana na hicho ambacho unachokitaka wewe. Sasa niangalie namna gani ya kufanya. Sawa. Mimi nimekuachia kila kitu na kwa wewe ndo baba. Baba mdogo, wewe ndo kila kitu basi.
Na kingine, dini yetu imeturahisishia. Ukiwa na ubani tumemaliza.
Sawa baba mdogo. Sasa baba, mimi nataka nipitie hapo kumuona rafiki yangu Uchebe hapo. Nadhani nikampe na hizi habari anaweza akafurahi pia.
Sawa, ngoja nikutoe kidogo.
Ah, unitoe wapi baba mdogo baba, mimi naenda mwenyewe.
Wewe unafikiri mimi mwenyewe nafika mbali?
Sasa utapanda wapi baba mdogo? Baskeli yangu yenyewe si unajua ya ulisi. Haya baba mdogo. Woo! Niambie mkono. Bye.
Poa, bye. Anko mtoto. Rudi hapa.
Baby.
Nini?
Nachelewa kazini, mwisho wa siku kazi ile apewe mwingine.
Sawa, nimekuelewa.
Ah, niambie.
Lakini mamangu ujue kwamba wewe sio roboti. Pia wewe sio Mungu. Ni binadamu kama binadamu wengine.
Kweli mke wangu.
Kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo nakuomba mume wangu urudi mapema nyumbani uje upumzike. Kesho nao pia siku.
Mke wangu, maneno yako yatanifanya nifanye kazi kwa bidii bila kuchoka.
Kweli.
Nakupenda sana Jeni wangu.
Nakupenda pia mume wangu. Ila
Nakupenda sana Jeni wangu.
jitahidi bwana, wewe unarudi nyumbani basi mapema.
Sawa.
Sawa.
Sawa. Umesawa? Asante. Bye. Bye.
Wewe. Hai, wewe mwanaume kiboko jamani. Uwahi kurudi sasa.
Ah, shemlake vipi?
Safi shemeji. Za wewe?
Salama, ni aje mzima?
Mimi mzima, sijui wewe shemeji. Vipi umpendea jambo?
Ah, ajambo kabisa kipenzi changu Jeni. Nimemwacha nyumbani hapo, yuko salama kabisa. Vipi tena asubuhi asubuhi wapi?
Mimi naenda kwa huyo unayemwita kipenzi chako, maana nimemisi, sijamwona kitambo.
Basi hamna noma shemlake, poa, baadaye basi.
Haya, poa.
Haya.
Jeni. Jeni.
Abe. Wewe tena. Majumbani mwa watu asubuhi asubuhi utulie kwenu wewe.
Nimekuja mapema sababu najua saa hizi hilo libonge lako litakuwa lishaondoka. Halafu tangu babangu na mamangu wafariki nimekuwa mpweke sana. Na isitoshe kakangu naye tangu alivyoondoka huko mjini hajarudi tena nyumbani.
Naomba tena ukome kumuita mume wangu majina ya ajabu kama haya. Na nilishakukataza. Hapa kwangu utakuja kupaona kama kituo cha polisi.
Basi nisamehe shoga yangu. Maana unavyolipenda hilo bonge lako hivi linakufikisha kweli? Isije ikawa kimoja chali. Alafu ina maana kijiji kizima hiki hujamwona kijana kukuoa mpaka uende kwa lile bonge lile zee linakubaisha tu, yani unazidi kuisha mtoto wa watu.
Sikia nikwambie wewe, mapenzi huwa hayachagui umri. Upo? Wapo watu wenye pesa zao na hawajai kupata upendo wa kweli. Zinapendwa tu pesa zao na sio wao. Mimi mume wangu nampenda sana na tena nina hisia naye. Kwanza kuna sehemu huwa akinishika, sichukui hata dakika hizo mbili. Nishamaliza. Upo? Au na kingine?
Najua unalitetea tu hilo bonge lako, lakini ukweli unateseka shoga yangu. Kusema tu unashindwa, unateseka.
Ndio kilichokuleta hicho? Au na kingine? Sikia nikwambie wewe Debora. Naomba uondoke hapa nyumbani kwangu sasa hivi. Si unanielewa? Naomba uondoke.
Aya, mimi naenda, lakini ukweli ndio huo shoga yangu. Hilo yani hilo lijitu lizima hilo linakupotezea tu muda. Tafuta, yani tafuta kijana wewe.
Ndiyo, ondoka kwangu.
Alafu kwa sababu tu wewe hujaolewa, katafuta mume akuoe ili ujue raha za ndoa zikoje.